Kurasa za Mwisho. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Judith kama mchokonozi eh? Karibu sana Judith. Halikadhalika yupo Charles Abel Molant na Philip Nkini na Faustin ambao wote hawa ni wadau wakubwa katika magazeti hususan katika habari za kimichezo kwa takribani miongo kwa kipindi kirefu, ndio eh? Kwa takribani kipindi kirefu sana wakiwa wanaandika habari za michezo. Tupo katika mapumziko ya FIFA, lakini kwa timu mapumziko kwa ajili ya kuzisaidia timu za taifa kushiriki katika shughuli za kimataifa kwa mataifa ya kwao, ambapo Taifa Stars tayari usharejea jijini Dar es Salaam jana mara baada ya mechi yao na DR Congo. Wanacheza siku ya Jumanne katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Congo katika mchezo uliofuata kabisa. Matokeo ya Guinea na Ethiopia, Abel, ni leo.
Leo wanacheza leo.
Bali sisi tunaombea ubaya ubwela eh?
Sisi hatuna ugomvi na timu zote mbili, watoke sare.
Sare, si ndio huo ubaya ubwela?
Hatunaombea watoke sare.
Wanachezea Ivory Coast.
Yes.
Yaani kwanza je, sijajua maana ubaya ubwela maana yake ni nini? Maana yake ubaya ubwela maana yake ubaya umerudi kwa mujibu wa Ahmed Ally.
Kwa hiyo pale nimeurudisha mimi.
Umerudisha yeye tena. Ndio maana ubaya ubwela ubaya umerudi.
Ubaya umerudi.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nimerudisha tena kwamba kuna mmoja anashinda.
Ehe. Kwa ehe.
Ulimi hauna mfupa.
Wasifanyiane ubwela ubwela.
Haya, leo wanacheza eh? Alafu watatakiwa kucheza hawa, kama wanacheza leo ina maana kwamba wanageuka moja kwa moja wote, ndio eh?
Yes, yeah. Sasa wakaondoka na ndege moja.
Ndege moja ndio yale mambo yale kuondoka na ndege moja. Mpaka sasa Taifa Stars na pointi 4, wakati Congo DR wenyewe wakiwa tayari wameshatumbukia Morocco, au mahesabu bado
Wanahitaji pointi moja tu DR Congo.
wana pointi 9
4 saba saba.
Wanahitaji moja tu sasa hivi
Wana pointi ngapi?
kamoja,
ili wajihakikishie.
Walikuwa na ngapi? Walikuwa na nne.
wana 9 sasa hivi eh?
Walikuwa wana 8.
Wana 9.
Wana
Tisa.
Wana 9, yes, wana 9.
9 sasa hivi,
Wanahitaji pointi moja ili wafuzu.
Wapate pointi 1.
wameshinda mechi zote tatu, wanahitaji mechi hata kwa hapa kimahesabu hapa washatumbukia au
Kimahesabu yani kwa uhakika zaidi ndo wanahitaji hiyo moja anasema Charles, lakini kimahesabu kuwa nafasi ya pili wanawezekana wakawa nafasi yao wanayo.
Kwa hakika zaidi labda wakihitaji pointi.
Sababu ukiangalia pale hao wengine wote wanakuja kuishia, hao walioko nyuma ya Taifa Stars wanakuja kuishia kwenye pointi baada ya mechi ya leo, bado wana uwezo wa kuwapita. Kwa hiyo nafikiri pointi moja itakuwa sahihi zaidi kwao.
mechi kama ikitoka sare alafu bado kuna ushindani eh?
Ikitoka sare ndo watakuwa wameshafuzu.
Kwa Taifa Stars.
Wanakuwa
Yaani wakitoka sare wale leo,
Wamefuzu tayari.
Kongo wamefuzu, wamequalify rasmi.
DR Congo ana qualify rasmi.
Kwa hiyo sisi tuko bado Tanzania na pointi zetu 4. Na pointi zetu 4. Tumeanza celebration
Kama ikitokea sare na pointi 5.
tumeanza hype ya kuhakikisha Taifa Stars inakwenda Morocco.
Mbona unasema sare pointi 5?
Eh?
Si ushindi hapa hapa.
Wapi? Yaani kama nikitokea kwamba kasema tuna pointi 4. Kama ikitokea ni sare kama Mazembe na nani Kongo na sisi hapa.
Hii yani muhimu kushinda.
Babu mshamia hapa kwenye Mazembe.
Ushaambia paka kwa Mazembe tayari ghafla tu.
Hapana, no.
Mbona haraka hivyo?
Akili yake imewahi sana.
Bye bye sana.
Niwahi sana.
Kama ikitokea kama Kongo,
Alafu hata huo mchezo wenyewe sio na Mazembe wa kwanza na Al Hilal.
Yeye bado uko mdomoni.
Kweli? Bado huko mdomoni kweli?
ujeni ni sawa, imechukua kwa haraka kwa maana kwamba ni gumzo mpaka sasa hivi ni timu gani?
Au umechukua nchi na timu?
Ehe, ndio chomechanganya mimi hapa. Lakini kwa maana kwamba yani kwa maana Kongo na Stars kama ikishinda Stars ina maana pointi moja moja, Stars tunakuwa na pointi 5, si ndio?
Okay, ndivyo hivyo, lakini pia tunajiandaa na mechi ya Oktoba 19 ya dabi ya Kariakoo, wakati ambapo baadhi ya wachezaji wakiwa katika majukumu ya timu ya taifa, lakini baadhi ya wachezaji pia wakiwa wamesalia katika vilabu vyao. Na katika gazeti la Mwana Sports kama kawaida, weekend hii wamebadilisha front, sijui baada ya kuwasema wamebadilisha front page, walikuwa na international sana hapa mbele.
Sasa leo hamna.
Leo ipo lakini sio kwa ukubwa ule, lakini kwa takriban kama wiki mbili hivi wakina Philip Mkupo mna lead, mnaweka headline kubwa za kimataifa, na hii ina shabiana na moja kwa moja kuna mechi za kimataifa.
Sio kwa kiwango hicho.
Na weekend iliyopita ndio ilikuwa weekend ya lawama.
Kuna moja ya lawama, nyingine wakasema weekend ya
Iliyoisha hii ndio ilikuwa ya lawama.
Super Sunday. Super Sunday.
kuna moja Super
Special.
Special Sunday.
Sunday, sijui special
Weekend special.
Sunday special.
Sunday special, kama wiki tatu hivi mfululizo kwa kuna kulidi kwa international. Lakini leo hii basi mastaa Simba, iwe jua iwe mvua, Kapombe aongoza mikakati, asema Oktoba 19 ni raha. Hiyo nikiwa katika gazeti la Mwanaspoti. Tangu mwaka 1965 Simba Yanga zimekutana mara 112 katika ligi kuu na zimefungana mabao 225. Na hapa kuna data za misimu mitano mfululizo zikiwa ziko hapa. Hii moja kwa moja inaonyesha ni hype kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga ambao utachezwa Oktoba 19, na Pep bado hajashika peni na karatasi, panya tuombe dua. Hiyo ni katika headline ya kimataifa. Ngoja nizidi kuitafakari zaidi. Yanga waandaa kombora. Hiyo ni katika gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Habari Leo, Judith umelishika.
Kikubwa nazungumzia mechi ya timu ya taifa. Mashabiki wana imani na Taifa Stars.
Jana niliona promotion zimeanza.
Mkwasa afu kuna Mkwasa awapa kongole Ngorongoro Heroes. Bodi ya tamba maandalizi Simba na Yanga. Kubwa ni mechi ya Simba na Yanga.
Okay, hiyo ni gazeti la Habari Leo eh. Faustin sijakusikia. Okay, gazeti la Kagera Sugar.
Pia kuna Kagera Sugar wamtimua kocha. Ilikuwa ipo.
Umeishiwa nguvu babu.
Eh?
Mbona umeishiwa nguvu?
Yule kocha anamkubali.
Leta Ndairagije pale.
Sasa je Ndairagije.
Sasa unamkubali lakini matokeo anasemaje? Matokeo yake tangu kuanza kwa ligi kuu. Shida ndio inaanzia hapo.
Okay, hata kama lakini babu yeye kocha wake Ndairagije aje pale Ndairagije pale ta Kagera aje.
Nimeona juzi Ivory Coast yupo na Ntibanzokiza wako kwenye press conference. Nikasema kocha, hili ndo kocha langu.
Hivi mnisaidie.
Kocha la boli.
Kocha la boli.
Saido ana timu? Shazi Saido ana timu kweli?
Ana timu.
Hana timu. Unajua mimi kwamba hana timu yupo nikaitwa
Babu, tumecheza PSG.
Kwa uzoefu.
Wewe unataka nini?
Kwa hiyo yule uzoefu
Babu,
Na jana wamechukua.
Mimi nachojiuliza Saido ana timu?
tumecheza PSG. Nini unataka? Tumemaliza.
Na wamechukua 4 juzi.
Wamechukua 4 na Burkina alikuwepo nani? Uliangalia mechi?
Mechi ya kwanza haikuonyeshwa. Ila
Hakuwepo nani? Nani?
Azizi kacheza dakika zote 90.
Ki? Aziki.
Yes.
Sisi nakumbuka alitoka
Alitoka
Alitoka.
dakika kama ya 60 na kitu ndio toka 61.
dakika 61. 61.
Sasa alitoka, nyinyi mmeona wapi mechi?
Yaani alitoka akaingia.
Taarifa ilitolewa kwa maana kwa ametoka dakika 61 akaingia.
Waandamizi kuna mechi ambazo lazima wazifuatilie, yani hata kama hazionyeshi.
Mechi nyingi zinafuatiliwa. Kwa mfano jana kuna mchezo ulikuwa sijui niseme wa maajabu wa Komoro kuwafunga Tunisia nyumbani. Tunisia kafungwa jana.
Yaani Tunisia alikuwa nyumbani.
Kafungwa na Komoro.
Mpira bwana, mchezo wa maajabu.
Yeah.
Komoro wanavyoifikiria watu sio Komoro ya mwaka 2005.
Afu ana pointi 5 kwenye group wa pili.
Ndio nasema Komoro wanaoifikiria watu sio ile 2005. Wale wamefanya mchakato wa kuwachukua wachezaji wao wanao wenye vinasaba vya Ukomoro Ulaya, ikiwemo Ufaransa.
Mpira wa Afrika umebadilika kimsingi. Sababu ukishangaa hiyo Cape Verde kafungwa na Botswana nyumbani.
Yaani kuna timu ambazo zimemaliza AFCON ya Ivory Coast zimepoteza mwelekeo.
Kweli.
Mfano Cape Verde mliokuwa mnaishangilia, si ndio fahamu eh? Cape Verde,
Mauritius ambao walifanya vizuri kwenye
Mauritius.
Mauritius.
Hivi Mauritius sio Mauritius, ni Mauritius.
Mauritania. Mauritius
Mauritania bwana.
Mauritania bwana.
Mauritania.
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 Mauritania, yule kipa mrefu ndo wa Mauritania, eh?
Mauritania.
Kipa mrefu. Lakini kabla ya hapo nyuma kulikuwa kuna Mauritius.
Mauritius hapana. Katika mpira
Basi na ni Mauritania ambao
Mauritius.
nyinyi mnasema Mauritania.
Mauritania ambao walifanya maajabu sana hapa.
Mauritius wao hata habari za mpira hawana, wanatoa marefa tu.
Watu wa marefa. Sheli
Hichi aziwa.
Hao wote Shelisheli huko.
Seychelles hamna kitu hapo.
Wote waamuzi wanatoaga.
Labda beach soka.
Kwa
Wanafanya vizuri sana kwenye beach soka Mauritius ya.
Beach soka.
Lakini kwenye mpira huko mechi za ushindani sijui AFCON. Kwanza hata kuta hizo mechi zenyewe za group hawapo.
Na sasa kabichi. Sasa hata mpaka waamuzi.
Yaani zile mechi za mtoano tu za hatua za awali waga wanatolewa.
Okay.
Mpaka waamuzi sema sasa.
Waamuzi wakawa
Na waamuzi wanatoa wengi sana.
Marefa wao wanatoa wazuri. Kama Mauritius wanatoa na mmoja hapo ni instructor mkubwa wa CAF.
hawezi kukosa vyote. Umeelewa? Kwa hiyo
Umewasahau babu, wengine waliporomoka Ghana.
ndio hao Ghana nilikuwa nakuja kwa hiyo
Lakini Ghana ni kabla hata ya AFCON.
Jana kabla
Ghana
Ghana ni kabla hata ya AFCON.
hata kufuzu AFCON hii.
kabla ya AFCON wakina Partey sijui wanaenda Arsenal.
Yaani nahisi walikuwa na mchakato
Tumetoka leo, kesho tuko Arsenal.
nilimsikia kocha wao anasema wanatengeneza timu kwa ajili ya AFCON ya 2025, lakini naona pia hawawezi kuwahi.
Pia watu ambao unaona yani hawajakaa katika mfumo wa kufanya vibaya Nigeria, japo anashinda
Lakini hana timu.
hadi
lakini hana timu.
Hana timu Nigeria.
Hana tena.
Sasa sisi kwa lugha za Uswahilini sasa tunasema Mungu anawashikia tu. Yaani sasa hivi Nigeria Mungu anawashikia.
Nigeria
Lakini performance yao yani sio nzuri.
yani ya maji hatari.
Nani nao naona kama wanaporomoka.
Cameroon na yale yote hayo mataifa makubwa.
Cameroon. Cameroon wana migogoro mingi sana kwenye ile timu yao sasa hivi.
Lakini pamoja na yote jana Kenya kachezea 4 na
Jana kashinda.
Kenya alishaporomoka kabisa.
Kenya sasa tayari
Sasa wanategemea wanacheza na nani?
Kenya pale.
tia maji tia maji.
Umeona? Kwa hiyo kuna hayo mataifa ambayo yani hayako sawa. Hata Angola. Angola kafanyaje?
kashinda 2-0.
Kashinda.
Kashinda 2-0.
2-0.
Kafunga nani?
Amemfunga
Hivi je.
Niger. Niger. Akina Victoria na Adebayor.
Kwa hiyo Angola anacheza na nani pia?
Kafunga timu ngumu. Nigeria ni timu ngumu.
Kafunga akina Victoria na Adebayor. Niger.
Majirani zetu nimeona sehemu kwa nao wamepigika Rwanda.
Rwanda wamefungwa 4 3-0 na Benin.
Tatu 3-0.
Sasa jana bwana babu, kuna mchezaji mmoja wa Ghana wa zamani wa timu ya taifa. Baada ya matokeo ana wasiwasi kwamba taifa la Ghana ndani ya miaka 10 ijayo litapotea kimpira.
Kwa kweli
Yaani ana wasiwasi huo. Na sasa hivi yani wa Ghana hawajui hata wamlaumu nani, wengine wanamlaumu Kudus yule dogo mchezaji wao wa West Ham, wengine wanamlaumu kocha, kocha naye analaumu anakuambia hawana bahati.
walitoka sare 0-0 na kocha wao yule ni Mgana wa Sudan,
Na Sudan. Yes. Ya Msudani.
si yule kocha nani yule nani la Sudan.
Benchi la ufundi lote la Sudani wa Ghana.
Kwa hiyo ameenda kuitikisa nchi.
Na kabla ile mechi CAF jua alimwandikia barua yule Kwesi Appiah.
Nani? Kwamba
Kwa sababu Kwesi Appiah ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya chama cha soka cha Ghana. Lakini pia ni kocha wa Sudani. Kwa hiyo CAF alimwandikia barua wakamwambia aachie nafasi moja kwa sababu wanahofia itatengeneza mazingira ya conflict of interest. Kwa hiyo jamani akajibu kwamba anasizi nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji.
We akabaki na ukocha.
Akabaki na ukocha wa timu ya taifa ya Sudani. Na akaenda kuwanyamazisha wenzake kwao.
Inajua mashabiki inawezekana hawaelewi, labda tufafanue hapa kabisa. Yaani wamechezea Ghana eh?
Wamechezea Ghana.
Yaani kocha wa timu ya Sudan ni raia wa Ghana ambaye ni kocha mzuri tu ambaye afundishi Ghana, anafundisha Sudan. Na ukiangalia mauzauza ya Ghana, kocha wake ni mzalendo, Otto Addo,
Otto Addo.
Mzalendo.
mzalendo. Inawezekana huyu Otto Addo amecheza na kocha huyu wa
Pia kocha wa Sudan.
kocha wa Sudani katika ukuaji mdogo eh?
Otto Addo ni mdogo kwa Kwesi Appiah.
Kwesi pia ni mkubwa eh? Inawezekana katika generations zimepishana, yani kama generation mbili hivi, mbili au tatu.
Umeona kwa kocha yule pale. Sasa kufanya vibaya kwa inawezekana kabisa Sudani hawachezei uwanja wao, lakini mechi ya nafikiri next si wanakutana tena wao
Wanaenda Libya, wanaenda kuchezea Libya mechi yao.
na Sudan. Kwa hiyo hapo kuna stori nyingine ambayo inaweza ikaibuka hapo katika kipindi hiki, lakini yote kwa yote ya Kaisari mwachie Kaisari,
Mwachie Kaisari.
Kicheka Isari.
si ndio?
Kwenye mpira lolote linaweza kutokea.
Ile ni ajira, ni ajira.
Lakini ajira ya matokeo inategemea sasa hapo unapojiishi matokeo yanategemea jinsi gani umejiandaa vipi. Kwa hiyo ndio maana nasema kama Judy asemeje kwenye masuala ya mpira
Ndo yani hamna sijui hiyo, sijui taifa ni professional kocha.
taifa kama
Kwa mfano Ndayiragije naye Ndayiragije
Ndo hatofunga.
do.
Aliwatoa Burundi.
Ndaira
Ndayiragije wakati anafundisha Stars aliwatoa Burundi.
Kwa hiyo sio mara moja.
kwa tumrudishe.
Mimi natoa mifano.
Yani mimi nafikiri akirudi Tanzania ndo Philip atakuwa na amani sana, tumtafutie timu.
Mimi toka Simba ambayo haina kocha, mimi nataka Ndayiragije toka
Saizi kuna timu Kagera haina kocha.
ndo nasema toka kipindi kile ndipo nataka
Sasa nyinyi lakini sasa yeye babu anataka yeye kwamba aje afundishe timu moja kubwa Ndayiragije apewe
Ambao kuna timu hapo zilikuwa zina makocha tulikuwa tumsikii.
nani Ndayiragije?
Dada tulikuwa tukusikii wewe.
Bado ni kocha
Siko timu ya taifa ya Burundi.
Kwa sasa ana kazi umetulia.
No, natamani
Tanzania, aje Tanzania
arudi.
arudi.
na timu kubwa afundishe.
Yaani Philip anaona ana kitu ndani yake.
Yani afadhali umenisaidia. Yani ana kitu.
Ana kitu.
Si ndio anakitoa sasa huko kwenye timu yake ya taifa.
Hujamuelewa bado. Yeye anataka afundishe timu ya ligi kuu Tanzania, ana kitu.
Sasa si ipo, kuna timu hapa haina kocha, imemtumia kocha. Fanya mpango ije.
Hata akija.
Lakini sio level zake, sio level zile ambazo anazozitaka yeye.
Kwani level gani? Kwani
Philip aje kufundisha, yaani kwamba ana kitu mpaka kisha national team kwamba yeye ana kitu. Kwa anataka yeye aje afundishe timu moja kubwa hapo zile top 3, si ndio hivyo?
kuna timu ya nyumbani hapa ilikuwa haina kocha kabla hajamleta. Mbona kufanya mchakato akaje?
Haya, tuache hayo. Inawezekana siku moja kilio changu kikatimia.
Labda tusubiri ligi isogee sogee huko mbele, linaweza likatokea jambo lolote.
Au ndoto ikatimia.
Kutikavu zilimeanza, kuna watu washaanza kuondoka kabla ligi.
Huko mbele linaweza likatokea jambo.
Hiyo inaweza katokea mbele, tuombe Mungu.
Tumpe muda.
Elimu yake kubwa sana yule, japo elimu yake ya ukocha kubwa sana, kubwa sana.
Na anajua.
Faustin ajui.
Na
Faustin.
Sio tu ana elimu na anajua Etienne.
unaniunga mkono eh?
Na mimi naungana na wewe kabisa.
Unaungana na mimi? Asante sana, asante sana.
Mimi siwezi kuonga.
Hata mimi siungi mkono.
Kocha wa kawaida sana.
Kocha kawaida, elimu kitu gani?
Ndayiragije kocha kawaida.
Elimu na vitendo.
Kocha wa kawaida.
Judy kawaida.
Katikati tu mimi naona.
Ndio kawaida hiyo.
Sio sana wala sio
Yaani katikati kawaida. Katikati ni kawaida. Unajua kawaida sio mbaya, sio nzuri.
Sio kawaida sana katikati hapo.
Kwa maana mbili na kwa maana sisi tunaongoza kwa maana tatu na
Inategemea unamlinganisha na nani? Yaani Etienne unamtegemea unamlinganisha na nani?
Kwa timu hizo kwetu mnazo, kwa hizo timu zetu mnazosema hizo tatu kubwa, sio kocha wa level hiyo.
Kwa timu alizofundisha.
Hizo timu kubwa mnazosemea za kwetu sio kocha wa level hiyo.
Ndayiragije ashakuwa kocha mkuu, lakini sasa nani kocha? Kuna kocha ambaye hajakuwa kocha mkuu, ni kocha msaidizi. Yupi? Kwa timu kwenye hizi timu kubwa.
Yaani hatujakuelewa unasema?
Yupi unamsemea? Wewe mseme tu. Afu tutashindana kwenye hoja. Sema tutashindana kwenye hoja tu, usipate wasiwasi.
Wakati anafikiria.
Anafikiria hana cha kufanya.
Wakati
Anamtafuta jina.
Wakati nafikiria.
anafikiria
Yaani usizunguke. Aliyekuwa kocha msaidizi ni Fadlu. Si ndio ulomlenga?
kocha msaidizi.
Mimi sijamlenga nimesema.
Au umemlenga nani sasa?
Au umemlenga nani sasa?
Kwa sababu ukiangalia zile timu tatu, Gamondi wakati anakwenda Yanga hakuwa kocha msaidizi huko alikotoka. Huyu Rashid anaenda Azam hakuwa kocha msaidizi. Mtu ambaye alikuwa kocha msaidizi ni Fadlu, ametoka Raja.
Fadlu alikuwa msaidizi. Kwa hiyo kama unamzungumzia wewe sema tuweke hoja mezani.
Na ndio hizo ndio timu tatu kubwa, au kuna timu ya tatu kubwa katika hizo timu, au tumewasahau ni Singida Black Star.
Labda si
Maana Singida Black Star nao kocha wao hakuwa msaidizi.
Ah, wewe unamlenga mchezaji kocha gani? Kocha yupi?
nyinyi mnanisemea.
Ah, sasa ndio useme.
Maana
Maana hoja hapa ni timu tatu kubwa, na timu tatu kubwa timu
Sijasema.
mbona kubwa
ambayo ina kocha aliyokuwa msaidizi kabla ya kujiunga
Lakini
Simba.
nayo ni Fadlu.
Ndayiragije ashakuwa kocha mkuu. Ndayiragije ashakuwa kocha mkuu kwenye baadhi ya timu kwenye ligi kuu hapa.
Sawa, hatujakataa.
Timu tatu kubwa.
Sio kukatalia kwenye hilo chazi.
Hatujakatalia hilo.
Timu tatu kubwa inawezekana ikawa Singida, inawezekana
Na huko Singida kocha wake hakuwa
Singida haiwezi kuwa.
ikawa Fountain
msaidizi.
Huko Singida hizi kwa timu tatu kubwa kwa sasa
Gate,
Alafu
Biashara msimu
hivi.
inaweza
uliopita.
Singida hizi kwa kati ya timu tatu kubwa.
ikawa Kagera.
Babu,
Kagera.
kwani Singida ni timu, wewe babu, Singida ni timu tatu kubwa.
tufanye ngoja tufanye timu tano kubwa.
Ukisema timu tatu kubwa za Tanzania bara hapa Singida imo.
Ni kubwa nayo, kwa nini siwe sasa?
Imo.
Si
Kwenye tatu haipo.
Kwa
ligi kuu?
Imo.
lipi?
Kwenye tatu haipo.
Imo.
Imo.
ipo.
Kwa kivipi yani sasa fafanueni?
Timu zote ligi kuu ni kubwa.
Zote kubwa.
Babu, Molande anaikwepa hoja yake.
Tumrudishe katika hoja yake Molani.
Basi labda
Tufanye Singida ipo katika timu tano kubwa. Yaani tuzichukulie hizo timu tano kubwa Tanzania.
Sio tatu.
Yaani tatu tunamuonea.
Tano.
Tufanye tano. Tuseme Simba, Yanga, Azam, Singida, KMC.
Azam,
Katika hizi timu tano, timu gani ambayo kocha yake alikuwa msaidizi huko? Ni Simba, Fadlu.
Kwani yeye point yake alisema msaidizi ndio nini?
Alisema kuna timu hapo kocha wake alikuwa amechukua kocha msaidizi ndo Fadlu.
Imechukua kocha msaidizi.
Mimi nimesemaje kwa CV ambayo alikuwa nayo? Sawa. Ndayiragije je kwa kocha msaidizi?
Sawa na hatujakataa.
Hakuwahi kuwa kocha msaidizi.
Ndayiragije kawahi
Alishawahi kuwa kocha msaidizi Tanzania bara.
Simba ni Simba.
Yaani katika CV ya Ndayiragije alishawahi kuwa
Alishawahi kuwa kocha msaidizi.
Sio mara moja.
Alafu kocha usaidizi lazima upite ili uwe mkuu. Au?
Baongea sana Molandi hapo.
Ndio anatetea hoja yake Molandi.
Msaidizi lazima uchujwe, si ndio? Lazima uchujwe ili uwe mkuu.
Sahihi kabisa.
Kwa haina mashiko.
Ipi sasa haina mashiko?
Dabi ya waibua mastaa Yanga. Naona kuna picha ya Pacome, naona picha ya Max Nzengeli. Morocco ameshia nguvu kwa Mkapa, lakini jama lazima twende kwa Mkapa tukapata ushindi.
Hilo ni jambo la msingi, lakini pia
Jumanne, Jumatatu Nyerere Day. Jumanne
kiingilio ni rafiki sana.
2000.
2000.
Nafikiri nimeikosea 2000.
Mzunguko kule.
Tuhamasishane
Na tunaona kispika kinapita mtaani.
Kispika cha Ndimbo.
Cha Ndimbo.
Afu pia yani kwa ule mchezo waliocheza hapa juzi na Kongo. Na yani kwa wale uangalia, yani unajua imeleta ile watu kutaka kuiona Stars. Nafikiri watu wataenda uwanjani kwa sababu wameona kama yani Kongo Stars
wanaingia dakika ngapi?
Stars kwenye mechi hizi mbili za mwisho vizuri sana.
wamefanya
Yani performance yao imekuwa ya kiwango cha juu, ni kukosa tu matokeo kwenye mechi ya Kongo.
Mimi nitafurahi.
Ilikuwa ni mechi nzuri sana
kuwafunga wale.
Na ndio maana unaona Stars amepoteza, lakini usikia yale maneno ya negative kama tulivyo tumeyazoea Stars akifungwa kwa sababu ya performance ambayo ameionyesha.
Sasa ili tujihakikishie tuwafunge.
Hiyo ndio muhimu.
Na nikwambie kitu kimoja. Hilo inawezekana. Iangalie Stars ambayo baada iangalie inawezekana kuwafunga.
Sio inawezekana, tuwafunge.
Iangalie Stars ambayo baada ya kufunga ile goli moja. Angalia baada hapo jinsi wachezaji jinsi walivyochukulia bana, kwa tufanyeje tusaishe ile goli moja ili na sisi tufanyeje ushinde na nasiba moja ugenini. Jinsi timu jinsi ilivyocheza. Walipambana sana kiukweli. Walicheza vizuri sana,
Tuhamasishane twende.
Walifunguka.
Yaani kweli, ile ni timu yetu.
Yaani kuna vitu vidogo
Unajua timu ya taifa sio timu ya
Ule uwanja wao, mimi japo picha nimeiona walijaa. Mechi ilichezwa Kinshasa.
Wa Kongo? Watu walijitahidi kuwepo.
Walijaa kawaida upande mmoja tu, lakini so upande mwingine hawajajaa wengi, hawajajaa wengi sana.
Upande mmoja.
Lakini kama sisi
Lakini tuhamasishane twende nafikiri ni vizuri tukawa na kuanzia hata kesho story tofauti tofauti kuhusiana na Taifa
Stars.
Hata hivyo magazeti naona mengi yametoa tu.
Stars, kwa sababu ndio wakati wake. Yametoa wote. Naona hapa kuna Kuna gazeti la Habari Leo hapa pia kuna picha.
Kuna hii pia.
Hata hiyo headline ya Stars.
Hii ni
Kuna hii ya Uhuru pia, Morocco kuwafungia kazi kina Samatta, Mzize na Kibu. Wakongo waipigia saluti Taifa Stars.
Alafu ujue kule Kongo tunakubalika.
Tunakubalika kwa sababu ligi ya Tanzania imekuwa soko kubwa kwa wachezaji wa Kikongo.
Na sio Kongo, maana sio Kongo peke yake tu, mpaka kote Ghana ambao wengi sana wachezaji wengi sana ilikuwa ni ngumu kuja kucheza Tanzania. Sasa wengi sana wanakuja kuongezeka Ghana, Nigeria, Cameroon, wengi wanakuja na wengine of course wanaomba kabisa kuja kucheza Tanzania. Kuona jinsi gani kama mpira wa Tanzania sasa hivi umekuwa mkubwa sana. Na hata wenyewe ukiangalia mechi ya juzi ya Kongo wanacheza sana kwa kujihami, sio kama kwa kushambulia 90% hapana. Walikuwa sana nyuma kwa afu unashambulia piga counter attack, lakini sio kucheza kushambulia sana hapana. Na pia kwa jina vile vile. Ukisema kwamba afunguke 100% ni kutokea la kutokea.
Okay, kwa hiyo tunakubaliana kwamba tunakwenda kuhamasisha wachezaji kwanza, wachezaji na mashabiki
Na mashabiki wajae pia.
Kikubwa ni mashabiki sana.
kwamba hii ni mechi ya kufa ama kupona.
Tukijisahau Kongo watatuzidi namba pale. Mashabiki wetu wakijisahau, wakichelewa kununua hizo tiketi,
Kwa wale uwanjani
Wakongo wanaweza wakaja 30,000 pale.
So si wapo Tanzania mpaka sasa, kama mechi haijachezwa kule tayari wapo jazana hapa. Mechi haijachezwa bado tu. Mechi haijachezwa bado lakini washajazana tayari. Kwa ni bora sisi
Una maana kujazana uwanjani kuliko sisi.
Kongo.
Kongo.
Alafu pia hata hapa wako wengi sana.
Hapa wako wengi.
Ndio ana maana hivyo kwamba
achana na hao ambao watasafiri, lakini wako wengi sana.
Unajua sio mbali hapa na Kongo sio mbali.
Azam Sports, Azam Sports Instagram niliona umeposti wako Tanzania tayari.
Zambia unatumbukia huko.
Kuna kipindi nimeposti, si mshike mshike kama sikosei. Wako Tanzania wanacheza kabisa bolingo zao zile. Kwa hiyo kwa maana kwamba wako wengi hapa Tanzania. Kwa maana kabla mechi kuanza, mechi kabla kucheza mechi yao kule, hapa tayari wanafanya promotion yao wenyewe wajazane.
Tuhamasishane kusema kweli, twende kule.
Yaani kuna umuhimu kweli wa kuwafunga.
Kuna umuhimu wa kufunga kwa sababu kama taifa lazima tuwe na hiyo mechi. Hiyo ni mechi ambayo of course hiyo katika kimahesabu ni mechi miongoni mwa mechi ambayo ipo katika mahesabu yetu toka awali.
Yaani tiketi ya Taifa Stars kwenda Afrika iko kwenye mechi hii hapa.
iko pale,
Sahihi kabisa.
Kwa sababu baada ya hapo FIFA break nyingine Novemba, ina maana watatakiwa kusafiri kwenda Ethiopia.
Wafuate Ethiopia.
Ethiopia ambao hapa tulitoka nao sare. Ambao nao wako chini wanajikongoja, tusubiri matokeo ya leo. Ina maana leo Ethiopia akishinda, kama akishinda, Mechi yetu ijayo ni ngumu.
mechi yetu ijayo ishakuwa ngumu zaidi.
Mechi yetu ya ijayo ya mwezi Novemba na marudiano na Ethiopia itakuwa ni ngumu.
marudiano na Ethiopia,
Sababu Ethiopia akishinda leo ujue bado kuna mechi ya marudiano tena anacheza nyumbani na Guinea.
Ndio na maana hiyo. Kwa hiyo Ethiopia ana mechi mbili mfululizo nyumbani.
No, yani anacheza back to back.
Bado atacheza tena na Kongo.
Yaani ilivyo Ethiopia anacheza mechi mbili back to back na Guinea.
Hapo inabidi tu.
Kwa hiyo maana kama Ethiopia akishinda leo akarudi kwake akamfunga Guinea kwake,
atakuwa amevuna pointi 6.
Anakuwa na 6, maana yake anakuwa na hesabu na 7.
7.
Tayari mechi yetu ngumu hapo.
Kwa hiyo inabidi pia Guinea na Ethiopia tuongee na Kongo.
Wale tuwaombee kwanza.
Tuongee na Kongo.
Yaani wale wapate
Ongea na Kongo wafanyaje? Ongea na Kongo wafanyaje?
Kongo shaenda.
Kwa hiyo
wapate sare kwanza leo.
Wapate sare.
Yaani mechi ya leo ndio itatoa mtazamo.
Na sisi tushinde zetu.
Na mimi naungana na wewe. Yaani sisi tushinde mechi zetu.
Hakuna haja kuongea na Kongo babu.
Sisi tushinde zetu.
Sisi tushinde mechi zetu.
Tumpasue Kongo hapa. Tutakuwa na pointi 7. Tukachukue pointi 3 sehemu nyingine.
Na hakuna sababu ya kuongea. Na hakuna sababu ya kuongea, inawezekana.
Inakuwa imeshaishia.
Ni Jumanne. Jumanne saa 10. Jumanne ambapo kuna huo mchezo wa kimataifa kama tulivyoadhimia katika benchi letu la ufundi hapa, ni mechi ya kufa ama kupona na ni mechi ya Taifa Stars kushinda.
Yaani lazima washinde.
Kwa hiyo watu waende pale, wanasema mchezaji wa 12 ni shabiki.
shabiki,
Kwa hiyo kwa hapo sasa inabidi tuende. Alafu tukitoka hapo sasa ndio tunatumbukia kwenye dabi. Kwenye dabi.
Kwa siku ngapi kabla ya dabi? Siku 3 kabla ya dabi.
Siku 3.
Nafikiri ndo dabi ambao hawajakaa pamoja muda mrefu zaidi.
Yaani wachezaji wanakuja wanakutana.
Dabi wanakaaga hata angalau wiki hivi hapo katikati hapo wanajiandaa. Lakini kwa sasa nafikiri yeye ndio dabi ambayo
okay,
yaani watatoka tata na kuiunga hapo hapo.
Na siku 3, maana baada ya kutoka kwa mechi ya Kongo na Stars, dabi siku 3 mazoezi kujiandaa.
Yaani kama
kuna namna mimi nimezoea vijana wangu, kuna namna nikimwangalia Judith, nikimwangalia Chale, nikimwangalia Moradi, nikimwangalia Philip, nikimwangalia Faust, kuna namna nimemwangalia Chale.
Chale au Chale?
Chale. Nimwangalia Chale. Naona kama kuna neno liko hapa linataka kutoka lakini linarudi, linataka kutoka linarudi kwa Chale.
Mgombani mshasha.
Sawa. Twende kwa Ali Bakari. Ali Bakari yeye yupo mtaani pamoja na mashabiki, hasa hasa yuko eneo la Temeke leo hii. Ali, tuambie, tuna vitu viwili muhimu sana ambavyo vinakuja mbele yetu. Kuna kwanza Taifa Stars Jumanne, alafu tuna dabi. Naamini kabisa mashabiki hapo wanaamini kabisa kwamba mchezo wetu na Kongo tunakwenda kupata ushindi. Sisi hapa tumeshaamua kwamba sisi tuko Benchi letu la ufundi iwe jua iwe mvua, kufa ama kupona, tunamfunga Kongo.
Iwe jua iwe mvua.
Kufa ama kupona, Philip Cyprian umetangulia kusema hivyo. Sisi hakika tumeamkia eneo la Temeke, karibu kabisa unaweza kuona picha hiyo mbele yako kwenye TV yako. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Pembezoni hapa kuna stendi ya daladala. Mimi na mwenzangu Saksena tumeamkia hapa, na kilichotuleta hapa kuna kijiwe cha magazeti hapa ambacho tumewakuta watu hapa wakijadili. Wapo watu hapa ambao wengine wanaitwa majina ya hata ya makocha hapa, kwa maanisha ya kwamba watu wa eneo hili ni watu wa michezo, na tangu tumefika hapa wamekuwa wakijadili ile mechi ya Taifa Stars, lakini pili wamekuwa wakijadili hiyo mechi ambayo Philip Cyprian umeitaja ya dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa tarehe 19 mwezi huu wa Oktoba pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Hizo mechi zote mbili, kwa maana ya kwamba ile ya Taifa Stars ikikaribisha DR Congo itachezwa Benjamin Mkapa, lakini pia hiyo ya dabi ya Kariakoo na yenyewe pia itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na viingilio tayari vimetangazwa.
Kwani simekuelewa Sheikh? Mbona nimekuelewa?
Mzunguko ni shilingi 2000 tu kwa ajili kwa mechi hiyo ya Taifa Stars, 2000 tu. Yes, ngoja tuchungulie kidogo magazeti kidogo, kisha alafu tuzungumze na wenyewe hapa. Kuna mtu nimesikia hapa anaitwa Benchikha. Kuna gazeti la Mwanaspoti hili hapa naweza ukaona, na lenyewe habari kubwa ni kwamba mastaa Simba wanasema iwe jua iwe mvua. Mastaa Simba wanasema Kapombe aongoza mkakati, asema Oktoba 19 ni raha. Alafu chini hapo utaona unasema hesabu Stars zina kitu. Alafu pembeni huko wanasema Yanga Sports Club waandaa kombora, Pacome Maxi wafunguka, kocha Msauzi acheka. Kocha Msauzi bila shaka ni Fadlu Davids. Lakini ukiangalia gazeti la Wananchi Sports lenyewe limepambwa na rangi za njano na kijani, na habari kubwa anasema yameisha, Gamondi CPA PCM kuiua Simba. Hapa bila shaka ni vyanzo zile initial za majina ya wachezaji wa Young Africans. Lakini bana muuza magazeti hapa ametupatia gazeti hili kwa upande wa nyuma. Hili ni gazeti la Mwananchi na nyuma imeandikwa dabi ya waibua mastaa Yanga. Alafu chini hapo imeandikwa Morocco ahamishia nguvu kwa Mkapa. Huyo ni kocha wa Taifa Stars Hemedi Suleiman almaarufu Morocco. Bana, nilipofika hapa nilisikia kuna mtu anaitwa Benchikha. Ni nani? Benchikha ndio. Bana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Upo vizuri?
Yaani fresh.
Naona unapata energy asubuhi. Vizuri sana. Bana, tarehe 15 kwa maana ya Jumanne mwezi huu Taifa Stars itaikaribisha DR Congo ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwanza wewe kama Mtanzania na shabiki wa mpira, mchezo huu unautazamaje?
Bwana, mchezo unavyotazama mimi, kwa mimi hapa nataka sisi hapa timu ya taifa ni kama akifunguka ni afunguke kwa uangalifu yani. Asifunguke le sana kuachia leo nani wenzetu wa Kongo.
Matumaini yako yapoje? Lakini
Matumaini yangu mimi nataka timu ya taifa tushinde.
unataka pointi 3 kutoka kwa DR Congo,
Kwa DRC Congo nataka pointi 3.
unataka tufuzu.
Nataka tufuze AFCON.
Sawa, huyo ni Benchikha. Kwa nini unaitwa Benchikha?
Mimi naitwa Benchikha sababu si kocha na najua kuchambua soka.
Wewe unajua kuchambua soka? Hebu tuambie, katika mchezo uliopita Taifa Stars iliteleza wapi ama sehemu gani palipungua ili wafanyie marekebisho kuelekea katika mchezo wa tarehe 15?
Taifa Stars mchezo uliopita tulikosea kitu kimoja, si tulinyani sana. Tulijijami sana kuhusu nyuma, tulikaba sana nyuma kuliko kupeleka mashambulizi mbele. Hata Samatta naye hata kupata ile nani bwana kupiga hata shoti geti hata moja kupiga Samatta.
Kwa hivyo unataka kwa hiyo katika mchezo wa tarehe 15 tufunguke.
Piga hata moja Mzize. Tufunguke kitu, tufunguke kwa uangalifu.
Sawa. Bana, mwingine hapa azungumze kuhusiana na mchezo huu wa Taifa Stars. Nani mwingine yupo tayari hapa? Sawa. Nani mwingine yupo tayari kuzungumza hapa kuelekea mchezo huu wa Taifa Stars? Nani? Na? Mambo vipi?
Safi. Kwa naitwa Muhammad Magimba aka Momo Kijuso.
Wewe unaitwa nani? Sawa. Momo Kijiso, hebu geukia huko kwenye kamera wakuone huko nyumbani. Bana, kuelekea katika mchezo wa tarehe 15 Taifa Stars inaikaribisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika dimba la Benjamin Mkapa. Wewe kwanza, mtazamo wako kuelekea katika mchezo huu upoje?
Kwa mtazamo wangu mimi mechi hiyo kwa hapa nyumbani uhakika wa kushinda upo 90%.
Kikubwa wachezaji wajitume kama walivyojituma tulivyocheza na Guinea. Mapambano yaendelee, ushindi kana mpira ni mchezo wa wazi. Ukimtiming mpinzani wako unamtandika vizuri tu. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi tupambane, tujae kwa wingi uwanjani. Ndio Tanzania tunachotakiwa. So hatuna Simba Yanga kule aende kuchezwa dabi. Kule naenda national team. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi wananchi twende pale. Simaanishi wananchi Yanga, wananchi wa Tanzania. Twende uwanjani kuujaza kwa Mkapa pale, tuangalie mbungi. Wa Kongo ndugu zetu tunawaweza. Tunaona mechi iliyopita ile pale. Mistake tu hatujapambana vile vilivyo, lakini tukipambana kama tulivyopambana Simba na Yanga, yule anakufa, mbona tunamlaza pale pale. Tunajua kwa Mkapa toki mtu.
Hebu tume ujumbe sasa kwa wachezaji wa Taifa Stars kuelekea katika mchezo. Wewe kama Mtanzania unataka wafanye nini?
Wapambane, wajitolee kama wanavyojitolea wanavyocheza kwenye dabi, wajitolee. Mkongo anakufa pale. Mkongo analala nao mwenyewe, anakufa pale kwa Mkapa. Mapema tuje tu uwanjani kwa wingi tushabikie timu yetu. Sasa tena unakuja pale tunaanza kuzomeana sisi wenyewe kwa ayo pale.
Hebu waelekeze vizuri Watanzania walielewe hilo la kutokuzomeana hilo.
Haimaanishi kwamba tukizomeana ndo tutafanya vizuri. Tunachotakiwa tusapotiane, ngoma ipigike, tucheze. Mzalamu anakuambia cheleko cheleko na mwenye ngoma. Kwanza wewe kwanza. Alafu mshabiki tena ndo anakuja. Kwanza wewe upambane kwanza, uonekane pale, alafu mwingine atakuja kukusupport. Hilo baba.
Jina lako nani vile ulisema?
Momo Kijuso.
Momo Kijuso. Philip Cyprian, huyo ni Momo Kijuso, umesikia ujumbe wake akiutuma kwa Watanzania lakini pia hata kwa wachezaji wa Taifa Stars. Siku ya tarehe 15 hakuna kuzomeana, ni neno moja tu, taifa mbele, kuhakikisha ya kwamba DR Congo wanakaa pale katika dimba la Benjamin. Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Mzee wangu toka muda mrefu. Hebu sogea huku kwanza tu. Utiena. Sogea huku kidogo. Tumemsikia Momo Kijuso hapa. Na wewe tukusikie kwanza habari yako.
Safi tu, habari gani?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Bwana Bomba.
Umemsikia Momo Kijuso hapa alivyokuwa anatoa ujumbe kwa Watanzania?
Ah, sijamsikia kwani amezungumza vipi? Maana
Sawa, hebu tuambie wewe kwanza kuelekea katika mchezo huu wa Taifa Stars tarehe 15. Wewe kama Mtanzania, nini maoni yako kuelekea katika mchezo huu?
maoni yangu bwana, nataka timu yetu ishinde. Maoni yangu mimi, kwa sababu tusitake kuchagua watu kwa ajili ya majina. Tuchague watu wanaocheza mpira, tuangalie mpira unavyokuwa, kwa sababu Wakongo wale wepesi tu. Hata ile goli walitofunga lile goli la bahati mbaya, kwa kweli tumejifunga wenyewe, lakini wale wepesi wakija hapa watu wakaze kamba tuwafunge.
Upo tayari kwenda Benjamin Mkapa?
Ah, mimi ndo wa kwanza asubuhi tu chai pale, ugali pale na mpaka jioni.
Tuma ujumbe kwa Watanzania ya kwamba wajitokeze tarehe 15 pale Benjamin Mkapa.
Jamani, jitokeze tarehe 15 pale Benjamin Mkapa, twende tukawasaidie vijana wetu tupate ushindi. Maana tukipata ushindi tukienda huko kombe tunaweza tukalichukua kwa ajili kwa uwezo wa Mama Samia, mapesa yake yale anayotoa kwa vijana wetu.
Sawa. Naam, Philip Cyprian, hayo ni mambo ya ile mechi ya kufuzu AFCON mwaka 2025 ambayo itapigwa tarehe 15 katika dimba lile la Benjamin Mkapa. Lakini uligusia Philip Cyprian kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa tarehe 19 mwezi huu. Simba Sports itaikaribisha Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 kamili jioni pale. Sasa tuwasikia hapa ndugu zetu pia wakizungumzia hiyo dabi ya Kariakoo. Labda tunaweza tukaanza pia na Momo Kijuso, atuambie huku kwenye dabi ya Kariakoo yeye yupo upande gani? Momo Kijuso.
Bwana mimi wekundu wa Msimbazi ndugu yangu.
Ah, bwana wewe,
Mimi wekundu wa Msimbazi. Kimpira hatujui nini kitatokea. Kiushabiki mwamba anakufa.
kwamba mwananchi anakufa.
Mwananchi mapema sana blaza.
Yaani kimpira
Kimpira hatujui kitakachotokea. Ila ukija kwenye ushabiki blaza, mimi naamini moja kwa moja ndugu yangu mwananchi anakufa.
bwana, unajua katika msimu uliopita wamewafunga mechi zote mbili.
Bwana, hayo mambo ya kufungana kawaida, kwa sababu kama chuma tano tulizopigwa alishaanza kufa yeye chuma tano pale. Wakati goli la tatu linaingia niko hapa pembeni hapa jukwaa hapa kwa nachungulia hapa mchunga simuoni.
Ulikuwepo uwanjani wakati wanakufa goli 5
Eya. Anakufa goli tano mwananchi pale 2012 ile mimi niko uwanjani. Goli la tatu mchunga ananyanyuka huyo taratibu anaondoka, watu wanaonyesha vidole yule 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 yule, usiku amemfuata na mbwa kwao kule.
tarehe ile mechi ya
Kufuatia tena matangazo yamekuwa mengi mpaka kwenye mabango, unajua tena ndugu yangu.
ulikuwepo na hizi tano hizi nazo ulikuwepo uwanjani?
Tano hizi. Sijaenda kuangalia. Niliangalia kwenye TV.
Ah bwana wewe,
Kwa sababu kwa uwanjani sijakuwepo.
au ulichungulia?
Ila zile za mwanzo nilikuwepo.
Au hizi za tano hizi ulichungulia?
Hamna, mimi bwana sio tambitambi mimi, sio tambitambi bwana. Mimi niliangalia kwenye TV basi uwanjani sijaenda.
Na hii moja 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 mbili moja mbili moja hii.
2-1. 2-1 niliangalia tena kwenye TV, sijaenda tena uwanjani.
Hata hiyo 1-0 nao pia sijaangalia.
Zote jana. Mbona mechi zote ambazo mnafunga wewe haupo uwanjani bwana?
Afu majukumu hiyo unajua ndugu yangu, tena majukumu kulitafuta tonge. Ukiwa na nafasi unaenda uwanjani, afu niko jirani na uwanja. Sema ndo majukumu kaka.
Sasa tarehe 19 sasa utakuwa
Tarehe 19 mapema sana. Tena na vyombo na kilago kwanza cha Simba Sports. Kilago, so nguo kilago ndio cha Simba Sports ninacho kwa ajili ya kwenda nacho uwanjani. Uhakika kaka.
inaonekana kila mechi unazoenda wewe kama vile mnashinda vile.
Mimi nikiingia uwanjani mtu anakufa pale.
Kwa uhakika tarehe 19 utakuwa.
Bwana blaza, tarehe 19 pale mwananchi anakufa mapema tu. Na kama ikiwezekana Mungu akijalia uhai na salama, tukutane tena hapa tarehe 20. Uje kunioji tena kama vuniulize Momo ilikuwaje, nitakupa taarifa zangu.
Inshallah Mungu akipenda.
Chai kwangu, mchana kwangu, kila kitu kwangu. Hata nyumbani nitakukaribisha kaka, uje uniulize tena mara pili.
Inshallah Mungu akijalia tunaweza tuka. Philip Cyprian, haya ni maneno ya Momo Kijuso, anasema ya kwamba zile tano ambazo waliwachapa wananchi yeye alikuwepo. Lakini hizi tano za juzi kati hapa yeye hakuwepo. Hata hii 2-1 ya juzi kati yeye hakuwepo. Lakini anasema tarehe 19 atakuwepo uwanjani. Inaonekana ya kwamba akiwepo uwanjani kama vile mambo yanakuwa mazuri upande wake. Sasa tarehe 19 sijui itakuwaje. Tuwaachie wenyewe wenye mpira wao. Tarehe 19 Azam Sports 1 HD kama kawaida, burudani ya soka utaipata kupitia channel hiyo. Lipia mapema kisimbuzi chako ili usipate shida, sijui nimelipia sioni si vitu gani. Lakini tarehe 15 ya mwezi huu tuhakikishe tunafika katika dimba la Benjamin Mkapa kuipa support timu yetu ya taifa. Kiingilio 2000 tu, huwezi kushindwa. Kwako Philip Cyprian.
Usiondoke, nina maombi. Kuna hapo kuna kocha anaitwa Benchika. Nini? Anaitwa kocha Benchika azungumze kuhusiana na mechi ya Simba. Maana kocha Benchika tunajua ni kocha, alikuwa kocha wa Simba. Azungumzie mechi ya Simba hiyo. Alafu na namna ambavyo imekuwa ikiripotiwa katika magazeti. Alafu kabla huyo jamaa aliongea huyo mara mwisho hapo, kulikuwa kuna mzee hapa yupo hapo naye alishaongea, alikuwa anaonyesha dalili zote za kutaka kuchangia. Amevaa kibarakashia fulani hivi kutaka kuchangia, ameenda kwa nyuma kule, unaweza ukamuona naye atoe maoni yake, maana umemkatili niseme hivyo, naye atoe kidogo maoni yake kuhusiana na mchezo wa Simba au ya Yanga.
Philip Cyprian, umetaja hapa kwamba tulipofika hapa tulikutana na mtu anaitwa Abdelhak Benchika, kocha ambaye alikuwa akifundisha Simba Sports, lakini kwa sasa hayupo. Sasa turejee kwake Benchika. Kwanza, kuitwa kwako Benchika kuna nasaba yoyote na ushabiki wa Simba?
Mimi shabiki wa Simba mkubwa sana, Simba damu. Tena lialia.
Sawa, katika magazeti hapa, kwa mfano gazeti la Mwanaspoti limegusia hiyo mechi ya tarehe 19. Kama hivyo unavyosema mastaa wanasema iwe jua iwe mvua watashinda. Wewe kwa haya walioyasema mastaa hivi karibuni, wewe una yaunga mkono?
Mimi naunga mkono sababu tushachoka. Wametupiga nje ndani mara mbili bwana.
Umechoka.
Tushachoka.
Yaani sasa unataka ukalipa kisasi.
Na yeye nataka nikalipe kisasi, hata goli moja natosha.
Uwezekano huo hupo katika timu yako?
Uwezekano tarehe 19 upo.
Ukikiangalia kikosi chako unaona kweli utalipa kisasi?
Analipa kisasi kwa changu sasa hivi sio kile kicha mwaka jana. Sasa hivi na kikosi.
Sasa hivi una kikosi.
Na kikosi kizuri tu. Sio kibaya, ni kizuri.
Yule bwana, hebu sogea kwanza ndugu yangu. Sogea, sogea kwanza, sogea. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi bana Simba Sports Club bana.
Hapo umewasikia Simba wenzako hapo wakionyesha matumaini ya kwamba tarehe 19 mtashinda nyinyi, na wewe kweli una imani hiyo?
Sisi tutashinda kwa njia zozote zile, sisi tutashinda kwa sababu Kwa njia zozote zile sisi tutashinda.
Bwana wewe kwa njia zozote tena? Ama iwe mvua iwe jua.
Iwe mvua iwe jua.
Unaitaka mvua tarehe 19?
Nakwambia tunataka mvua, na mvua si unajua sisi kinyesha mvua watu lazima wafe.
Bwana, lakini zile tano zile mvua ilinyesha.
Ile tano zile zile walitupiga fitini kwa sababu tulikuwa na maduka yale maduka.
Ngoja, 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 kuna mtu amekuonyesha cover ya simu yenye nembo ya Yanga. Amekimbia bwana. Mamangu amesogea. Muda mrefu umesimama hapa. Hebu niambie wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Hebu bwana, watu wa Simba hapo umewasikia walivyotamba?
Nimewasikia.
Alafu walivyokuwa wanatamba wewe ulikuwa unatabasamu. Hebu wajibu kwanza. Mwambie nini kitatokea tarehe 19?
Mimi naonea huruma.
Unaonea huruma? Yaani kicheko chako ni cha huruma.
Eh.
Hebu waambie nini mtawafanya tarehe 19?
Mungu ndiye anajua.
Kwamba Mungu ndo anajua. Mbona kama una wasiwasi sasa?
Hamna.
Kwamba huna imani na kikosi chako?
Na imani nayo.
Una imani na chama wewe?
Chama nayo na imani.
Una imani na Aziz Ki?
Imani nayo.
Hebu tuambie mchezaji gani anaweza akakunyanyua kidedea tarehe 19?
Wachezaji wengi kweli.
Mtaje mmoja tunayemfahamu.
Max Nzengeli.
Max Nzengeli. Kunyanyua.
Najua ataweka goli mbili zingine.
Basi sawa. Naam, Philip Cyprian, umewasikia mashabiki wa Simba na Yanga. Mimi na mwenzangu Saksena tukiwa tumeletwa hapa na ndugu yetu Hassan Lizimiro. Kuna mwingine wa Yanga? Kidogo Filipo, tumsikie huyu bwana tie neno. Bwana mambo.
Naitwa Saidi Jacob Chilala, mimi mshabiki wa Yanga Danga Afrikani. Nawaambia watu wa Simba, kwanza tunawapiga tano hizi kama kawaida yetu.
Bwana tafadhali.
Tano hizi kama kawaida yetu.
Usilete mazoea bwana.
Na lingine anasema Benchika huyu ameahidi akishinda atanunua kahawa bilika zima.
Amesemaje?
Atanunua kahawa bilika zima kunywisha washabiki wa Yanga.
Akishinda yeye au
Akishinda Simba. Lakini mwambie mimi nampiga 5-0. Zile zile. Ndani nje nampiga 5-0. Dabi ya kesho kutwa.
Na nyinyi mkishinda tano mtafanya
Mimi kama kawaida yangu nachinja mbuzi pale, tunachinja ng'ombe.
Ng'ombe kabisa.
Kama kawaida yetu. Kuna watu wanakula supu, wanakula nini?
Bwana nyumbani kwako hao jamaa wanapafahamu?
Wanapajua wote hao.
Jamaa bwana, hebu sogea, mmesikia ahadi yake bwana.
Wanapajua.
5-0 kamfunga lini Simba bwana? Yeye ndo kala chuma 5-0.
Anapigwa 5.
Yeye kula 5-0.
Yaani wewe
Si yeye kamfunga Simba.
Asiseme historia mtu wa nyuma.
Bado 4. Bado 4 hajalipa huyo.
Asiseme historia ya nyuma. Tunakwenda historia ya mbele.
Hebu mkumbushe vizuri hizo nne.
Kuna chuma 4 FA hujazilipa bado. So unapiga piga kelele chuma.
Ile zilikuwa 4-1.
Nikatoa wapi?
Ile nusu finali. Zilikuwa 4-1.
4-1.
Bwana unasikia bwana?
Nimemsikia hawa kila siku Simba watu wa maneno. Maneno wa kazi yao.
Nyewe watu wa Yanga hamna maneno.
Maneno tunayo lakini na uhakika tunao. 5-0 tunawapiga. Yaani mwaka huu.
Hebu tutajie wachezaji kadhaa ambao unafikiri watafanya makubwa katika mechi hiyo.
Pale kuna Chama, kuna Max Nzengeli. Yaani hao mbele kwanza. Kuna Dube, kuna Baleke wako pale. Hao wote watakimbia hapa. Na ni kawaida yao, maneno maneno. Kwanza kikosi chao bado hakijakomaa. Kikosi chao hakijakomaa. Yaani yote tunaonea huruma kuingia uwanjani. Labda wajifiche. Kawaida yao kutia mpira kwa pani hao washazoea. Watu wa Simba hao.
Sawa. Philip Cyprian, bwana hichi kijiwe kimenoga kweli kweli na watu wana hamu ya kuzungumzia mechi hiyo ya dabi ya Kariakoo. Lakini nirejeshe kwanza matangazo kwako, kama muda unaruhusu basi sisi tutaendelea hapa. Ubishi unaendelea hapa nyuma. Huyu conductor Filipo, huyu conductor.
Na
Bwana hebu tuambie wewe unasema wewe upo upande gani bwana?
ame mnyama mimi naweza kwa nani Yanga bwana wewe.
Kwa hivyo haya tuambie, kwa hiyo tarehe 19 hiyo itakuwa.
Yanga anazia wazee. Hiyo tarehe 16 si hatuwezi kufungwa mara nne mfululizo. Upumbavu huo si hatuna.
Kwa hivyo mnashinda.
Kama kawaida yetu tunapiga bao mbili wanaenda kupumzika. Waanze kunywa supu mapema afu mkalale, lakini lazima mpigwe bao mbili wapumbavu.
Wewe conductor wa kuelekea wapi?
Gongo la Mboto.
Kutokea wapi?
Temeke.
Haya bwana. Bwana huyu ni kondakta wa Gongo la Mboto kutokea Temeke, amemaliza hivyo. Mashabiki wa Simba wanaonekana wana hamasa kubwa kabisa ya tarehe 19. Nirejeshe matangazo kwako Filipo.
Asante sana kutokea hapo, ni kweli hamasa kubwa. Stars tujipange vyema kumalizana na DRC. Hayo ni maoni ambayo yapo katika gazeti la Mwana Sports leo hii na kukiwa kuna maelezo mengi kuhusiana na hayo
Asante. Popo popo popo.
okay, katika gazeti hili la Mwana Sports kumekuwa na hamasa kubwa sana kuelekea katika timu ya taifa na hata katika hicho kijio hapo tumeweza kushuhudia baadhi ya mashabiki wakiungana, lakini katika swala la udabi kukawa kuna mambo ya udabi, si ndio eh?
Nadhani saa hizi tunge kama mashabiki dabi ile kwanza tungeweka pembeni tukadili kwanza na Taifa Stars, kwa sababu ni mechi moja muhimu sana, mechi ambayo kama alivyosema Charles Abel kwamba matumaini yetu ya sisi kwenda kushiriki AFCON ya Morocco yapo kwenye mchezo huu wa Jumanne, na sina wasiwasi kwa performance ambayo Stars wameonyesha wakiwa ugenini, licha ya kufungwa goli moja ambalo tunasema ni goli la bahati mbaya. Performance yake ndio inatupa matumaini makubwa kwamba kuna uwezekano pia wa kuwanyamazisha Wakongo hapa nyumbani. Na ukiangalia hata Wakongo wenyewe nafikiri wamepata surprise kwa namna ambavyo Stars walikuwa wanacheza. Hawakutegemea kama itakuwa timu ambayo itawapa ushindani mkubwa mpaka kwa kupambana kupata lile goli ambalo kwa bahati mbaya mchezaji wetu wa Stars alijifunga. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba ni namna gani timu yetu imekuwa na mwendelezo mzuri. Ukiangalia kwenye mechi ile iliyopita ambayo Stars walipata ushindi ugenini na huu hapa ambao wamecheza juzi, unatupa matumaini kwamba Jumanne kuna lolote linaweza kutokea. Na kama Watanzania, kama mashabiki wa soka Tanzania, tunasema kwetu sisi ushindi ndio muhimu.
Ushindi ni muhimu. Kuna gazeti la Wananchi hapa tutakuja kuliangalia baadaye vitu kama, lakini kuna gazeti la Msema Kweli, gazeti la Msema Kweli, Simba Yanga hakuna kulala CAF, ikiwa na hiyo story. Simba na Yanga zitacheza CAF, vibarua vya CAF. Simba akiwa shirikisho atacheza na Bravos Novemba 28. Alafu Yanga ataanza na Al Hilal Novemba 26 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hiyo ikiwa ni mwendelezo wa mechi za kimataifa kabla ya mwaka kupinduka, kabla ya kufika Christmas. Msema kweli, kuna wiki iliyopita ulikuwepo nani Moland? Nani Mkini?
Mkini.
Nilikuwepo.
Tulizungumzia kuhusiana na uandamizi wa waandishi kuitwa mwandishi wetu.
Mlirudia hiyo mada? Yaani hiyo ya mwandishi wetu?
Mwandishi wetu
Na nilikuwepo, naikumbuka.
tulizungumza kuhusiana na baada ya kipindi nikafafanuliwa zaidi.
Kwa hiyo unataka kusema nini?
No, sitaki kusema chochote, lakini nikafafanuliwa zaidi kuhusiana na uandamizi.
Unataka watu waishi.
Unafahamu uandamizi wa mwandishi wetu katika gazeti?
Inaonekana hauna koromeo.
Unafahamu uandishi?
Unataka watu waishi.
Waandamizi
Unataka watu waishi.
Sifahamu. Mimi naelewa. Wewe jua naelewa. Wewe mimi kausha nikae kwenye fani afu nisijue uandamizi wa mwandishi wetu.
Ah.
Wewe tukitoka hapo nje nitakwambia.
kiandamizi.
Tena nitachukua ni haya, alafu wiki ijayo tutaangalia namna ambavyo inavyoweza kukaa. Na lilitoka kwa Charles Abel, uweze amini.
Au Jazabeli ukisema yaani
Chazi mwenyewe si ndio mwandamizi?
Uandamizi wa mwandishi wetu.
umesikia Philip, ukisema uandamizi kwanza Chazi, yani anafurahi sana.
Nasikia raha.
Yani anatafsiri vitu vingi sana anavyokaa.
Roho inaogelea kwenye maji.
Yaani Chazi usipomuita hata jina unamuita tu mwandamizi.
Wewe si unaona tayari, si unaona tayari vokayo pozi lake.
Anaweza kalizia vitu vingi sana.
Kuna kitu, kuna siri.
Au ndio kiongozi wa waandamizi?
Bwana we. Unajua kuna siri. Lazima tuwe na
Unajua kuna mwandamizi na uandamizi.
kuna siri nyuma, ni matendo, ni jina.
Sasa uandamizi ni matendo, mwandamizi ni jina. Mimi naitwa tu watu mimi wananiita tu mwandamizi, lakini kuna baadhi ya matendo mtu anaweza akafanya ambaye sio mwandamizi.
Umesikia Philip? Kuna siku moja nilikuwa na Chazi Susan gani sijui kuna Susan gani kuna tukio tukata baada hoya fanya mpango wa uandamizi tuishi sisi.
Na unasikia Filipo? Cyprian, Chaza anataka kutupiga chenga hapa kwamba uandamizi ni yale matendo. Uandamizi ni yule mtu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Huwezi kuwa mwandamizi kama huna matendo ya kiuandamizi.
Ano, unaweza sio mwandamizi na ukafanya vitu vya kiandamizi.
Haiwezi, huwezi. Hapana. Wewe ni mwandamizi tayari.
Vitu vya kuandamizi ukisema usivijue.
Sasa ngoja mimi nifafanue kidogo kwa tulikuwa tunaangalia kuhusiana na uandishi wa mwandishi. Yaani badala ya kuweka jina tunawekewa mwandishi wetu. Mimi nikahoji kwa nini mwandishi wetu katika magazeti yetu. Hata leo hatujaangalia tena, lakini tu muda umekwisha, lakini tutakuja tena kwa wiki ijayo. Nataka nisikie comments ya Faustin naye anazungumziaje kuhusiana na uandamizi wa mwandishi wetu, siri ya uandamizi na mwandishi wetu katika vyombo vya habari. Alafu wiki ijayo tutakuja na maoni mengine kuweza kufahamu mpaka tutafahamu siri ya uandamizi ndani ya mwandishi wetu katika siku zijazo. Asante sana. Tulikuwa katika Kutikavu. Kutikavu tumemwona kabisa leo kocha wa timu ya Kagera akiwa ameachia ngazi. Kwa hiyo tunategemea bado tunaendelea kwenda kuiendea Christmas kuweza kuangalia je, hili zoezi limestop ama vipi, si ndio Charles? Au bado lina mbali tena kuna wengine.
Kuna wengine wameahidi ile fonti iliyotumika na Kagera Sugar, ile barua press release, watabadilisha jina tu na nembo.
Asante. Asante.
Muda si mrefu.
Asante jamaa, tukutane siku nyingine tena katika kurasa za mwisho, lakini nikumbushe Jumatatu, Jumanne itakuwa ni mchezo wa Taifa Stars. Twende tukalazimishe matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wanategemewa sana katika hiyo mechi. Alafu baada ya hapo dabi, twende tena tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa sasa tuna mengi. Siku njema, weekend njema.